Hapa ni ndoto. Kwa nini kamera kubwa iliisha? Kwa nini? Singerekodi mpaka ijae tu. Hiyo usihurumie, iko na nimenunua memory kubwa sana. Hiyo ujumbe yote imepita kweli. Hiyo ujumbe ingerekodiwa yote. Hai. Shikanisha mambo. Now nakupea hapa ndoto. Hapa na confirm prophecy ilitokea. Sababu unaona naongeaga vitu sana. Mimi mwenyewe na confirm prophecy. Na confirm prophecy right now. Ndio ukitoka choma nguvu za giza ubarikiwe. Sema amen.
Amen.
That dream is similar to the dream. Yaani hiyo jumbe wote wa huyo kamera ama simu imerekodi. Sawa. Lakini endelea na kamera, inaweza jaa. Do you remember the dream of your children?
Yes.
Alisema aliona
Aliona dunia inaisha.
na kuna mtu kijana mmoja alimwambia watamchangia matanga.
Yeah.
Huyo kijana nitamaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Before hiyo ndoto lazima pawe mtu anaongea. Nataka huyo anaongea nimnyamazishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia, nataka huyo anaongea ni msime saa hii.
Amen.
Alafu mkubali mimi ndio nitakuwa naongea juu yenu. Mimi ndio niko na baraka. Mkubali I am the only person I will speak of your life in Jesus name.
Amen.
Abraham akiongelelea Isaka, Isaka anabarikiwa.
Amen.
Isaka akiongelelea mwanae Yakobo anabarikiwa. Nipendeni niwaongelelee ndio muweze kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini maadui wasiongee forever in Jesus name.
Amen.
Ati kabla hiyo ndoto huyo aote ya dunia ikiisha, na mimi nikakonfirm sio dunia wanamtafuta. Kuna kijana alimwambia amalize shule wamchangie nini?
Alimwambia amalize harakishe kusoma ndio wamchangie. Sasa si hatukuelewa na wanamchangia ndio tukaelewa masomo analipa.
Mimi ndio nilifunua hiyo nikasema ilikuwa matanga.
Yes.
Sikia niongee hapa. Kuna watu wamepanga kukuweka kwa keria wa kusafirisha kwenye nyumbani. Mimi mwenyewe nitaweka hapa Cadbus kwa keria, watasafiri wote kwa jina la Yesu. Kuna watu wanangojea waone magari imekusafirisha nyumbani, nitawasafirisha wenyewe kwa jina la Yesu. Semeni amen.
Amen.
Kuna mipango imepangwa watu wasafirishwe kutoka Nairobi wakazikwa ushago. Hiyo mipango yote kama Joshua and Elijah, I cancel all of them in Jesus name. Pigeni Yesu makofi, pigeni Yesu makofi, pigeni Yesu makofi tena, makofi tena. Haya, semeni amen. Sawa, rudi kwa hii, rudi tu hivi, ndio hii jai. Sema amen.
Amina.
Ona vile naongea. Anasema ngojea tukusafirishe. Na mimi nikafunua ndoto. Mkiwa kwa kanisa ya pasta yenu, tutumie hiyo pasta yenu kwa mfano. Sababu kule ndio tumetoka sasa. You are minus what? Where are you? Go seven a little. Nimeteremka sana. Sauti yako ni nzito sasa.
Pastor aliotanga ndoto.
You are pastor now.
Yeah, alafu penye alikujanga church sasa akaeleza venye aliota ndoto, anaona dunia inaisha. Sasa yeye hakuipapanua zaidi ya hapo. Sasa tukaa tunajua tu ni dunia inaisha.
Inaisha.
Hiyo maana sasa ikaishia hapo tu, watu wakauliza sasa tutaelekea wapi sasa?
Mkaanza kuombea wokovu, mkae vizuri.
Yeah. Ilichukua muda but by the time tulikuwa tumeshatoka tu kwa hiyo church.
Yes.
Ilichukua kama almost 2 years.
Mkasikia habari.
Wakawa wanaenda crusade. Walipata accident, familia yote ikaisha, akabaki peke yake.
Semeni shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Wakapata nini?
Accident.
Watoto wakafa.
Wakaisha, akabaki peke yake.
Mnaona ule pasa ile ndoto angekuwa na nabii. Si unaona? Niko na uwezo saa hii wa kuongoza mpaka mapasta kwa jina la Yesu.
Amen.
If you want to become a pastor, I can help you. Na nitaandika kitabu kinaitwa Interpretation of Dreams. Nikupatie hapa usome ndoto zote za dunia hii. Ninazijua zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Na usitukange sana kama nimekuotea ndoto, ukimbie unitafute kama ni usiku.
Amen.
Huenda mimi naota ukweli. Mimi niko na uwezo wa kuota ukweli. The pastor did not know si dunia ilikuwa inaisha, wapendwa.
Yes.
Wagabu walisikia nikiambia kijana si dunia inaisha, ni anamaliza. Mlisikia Jumapili? Wale mlikuwa mlisikia?
Yeah.
Muamini nabii wenu ako na uwezo wa kiroho wa kujua mambo.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. So it was over for the pastor, akabaki peke yake.
Yeah, alibaki peke yake.
Nikimwona nitamwambia Arudi shule inaitwa ya kiroho, nimuinue tena. Mimi niko na uwezo.
Anaitwa Mary Kagendo, sijui kama unaweza kuona.
Mary Kagendo namjua.
Yeah, ni huyo sasa.
Na alikuwa mtu mkubwa sana.
Yeah.
Si unaona? Msione wakikuwa na watu wengi wamenishinda kitu. Niko na roho kubwa kwa jina la Yesu. Mary Kagendo namjua. Yaani hakujua hiyo ndoto inamaanisha watakufa.
Ni kama hapo anajua.
Unajua Mary Kagendo ameombea mpaka Uhuru Kenyatta.
Yes.
Msicheze na Nabii Joshua Eliya kwa jina la Yesu. Wale mnajua siri zangu, msicheze, niko na kipawa kwa jina la Yesu.
Amen.
It's okay. Thank you. Hebu nisikie. Do you remember siku moja nimesimama hapa, nimemaliza deliverance hapa. Nikasema naona kwa nyumba wadudu wakiingia. Nataka muone kama mnafuatanga vitu zangu. Nimemaliza deliverance alafu nasema nasikia niombee mtu wako hapa, naona wadudu wameingia kwa nyumba na naona mtu akishika ngazi ikilipuka moto. How many hear me say that? Piga Yesu makofi mazuri. Mlitumiwa wadudu kwa nyumba na hiyo siku ukifungua gas ililipuka plot mzima karibu ichomeke, lakini tulikuwa nimetoa unabii, hiyo kitu ikazimwa na Mungu.
Amen.
Nikiongea kitu usiseme haiko, huenda inakuja.
Yes. Amen.
Ukienda kugugu prophecy, the word what is prophecy? Prophecy speak about the past, present and the future.
Oh yes.
When I say that, she did not come here, but the future was there. But because I'm his father, nilizuia kifo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Niliitana nikasema nimeona, na ni kweli. First week wadudu wakatumwa, wakapigwa nao wakakataa. The second week on Thursday tungekuwa na story nyingine hapa. Nimesima story zote Embakasi mbaya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Natumia nguvu za prophecy ndio mjue who is among you, and I don't defect.
Amen.
Nakwambia vizuri, wacha mlango wa TV ufunguke na muanze kunilipia tuingie, ndio mtajua Kenya imenisikiza. Maana ule pastor alisema nifungwe 2017 nisiwahi hubiri kwa TV ati Kenya itanisikiza. Na kuambia pastor, ninaingia na Kenya will be in trouble in Jesus name.
Yes. Amen.
Mimi mwenyewe nimepigiwa simu saa 9 usiku na DJ Biado, akasema hapa hii radio tunakutaka. Freedom is coming Jesus name. Freedom is coming Jesus name.
Amen.
Wacheni kuwa na haraka ya kufunguliwa. 2017 nikafungwa na pasta nisiyohubiri kwa TV. 2018 na mimi niko na kipawa. Kipawa changu naweza ongea hata president akanisikiza.
Amen.
Number 2, mimi sifanyangi miujiza ya uongo, nafanyanga ya ukweli. Na hawa watu wa TV wamechoka na uongo, wanataka ukweli. Nimeitwa kwa hiyo redio, nikifika nitalipua, nikifika nitalipua, nikifika mtasikia. Wachawi watajileta live kwa hiyo TV kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Angalia hiyo maushuhuda yote ipelekwe kwa Kenya. Sema amina. Na nyinyi mko na connection, hata we ndugu nimekuona kwa TV.
Amen.
Ukisikia unataka mhubiri niambie niende nihubiri.
Amen.
Naona nikiingia Kenya katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini kwanza nimevumilia. Nilipojua kuna watu wamenifanyia mavituko wakanifunga, nilichukua muda miaka kama 8 sasa sijahubiri kwa TV na redio. Message iko pale kwa ile simu yangu. Akaniuliza ulipotelea wapi? Tunakuhitaji. After almost 8 years. Wale mnasema umechelewa, ngojeni. Nakuja kuwaokoa kwa jina la Yesu.
Amen. Yes, amen.
Don't try to say umekufa moyo, na kuja kukuinua, watakutafuta wenyewe.
Yes. Amen. Yes.
Narudia, uliowatafuta watakutafuta.
Amen.
Mwana wako niwe simu usipatie huyo pasa nafasi. Wakafunga na pasa mwingine akachukua hiyo time yangu akailipa mwaka mzima. Nikatolewa. Nikirudi raundi hii mtaonekana kila mahali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu mmoja nikamwambia, nyinyi mnajua mwezi wa 4 kile kilinitendekea hapa. Si watu walitengeneza stories za uongo hapa.
Yeah.
Zikaleta vita sana.
Kweli.
Jeni, unakumbuka simu yako ulionipigia? Ukaniambia nijue fulani nilie na yeye hapo ndiye anafanya hizo kazi zote. Unakumbuka? Watu walikataa wakasema hapana, usitakengana. Hiyo mwezi wa 4. Leo tuko mwezi wa 4, wa 5 tuseme hivyo. Vita yangu ilizidi sana mwezi wa 5 nakumbuka. After 1 year mwezi wa 5 tena, huyo mtu hayuko hapa na kutoka kwa uzuri hapa. Mimi nitawang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikuongopi, nasema alitoka kwa ubaya mwingi, ujue hivyo.
Na alitoka kwa uongo. Alituibia pesa zaidi ya 200,000 hapa, hata mimi alienda na zangu. Kwa hivyo hawezi kanyanga hapa. Wale walikuwa wanasema ni mtu wa ukweli, wamejua ni muongo. Usiamini rafiki wewe.
Amen. Yes.
Rafiki anaweza geuka akakusema vibaya. Alafu nyinyi watu wacha kuamini kile umeambiwa na rafiki ya mtu.
Amen.
Anaweza kuwa ameamua kumgeuka na ujue.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Mtu anaweza shika bwana wako hivi akamwambia maneno ya uongo. Na wewe juu unaamini urafiki yako sana, ukaanza kupiga bwana wako ama bibi yako bure. Be very careful. Hizo vitu nimeziona. Ule mtu watu walimwamini akasema kama anakaa hapo.
Amen.
Nafikiri wale walikuwa wanakuja maombi. Wewe unapitanga unatoka kwa butchery very late. Like saa 6. Alafu juu upataki nafasi lazima upitie tu. Huyu ni wa zamani sana. Huyu ni wa zamani vile sasa kuja kila wakati. Kwa hivyo kale kana nafasi kadogo akipata hata kama aone nimefungua hapa. Hata leo nimetoka hapa mrefu saa ngapi? Saa 11. The whole night I was here. Na hii milango imefunguliwa. Kwa hivyo huyu akiona niko hapa alikuwa anapita kama ni Wednesday. Mimi sikwambii ukuje kama hujachelewa, kama uko na nafasi just wait. Lakini yule amekaswa kama anatoka kazi na anaona lazima apitie. Na ni kweli tukiomba mambo inafanyika. Alikuwa tu anakuja anambia, "Waibu nifungulie nione basi." Huyo alitangaza akasema, akadanganya watu hapa. Akatoa watu kanisani akamwambia huyu pastor wenu sio ukweli. Ai, wanawake wanaingia kuingia hapa usiku na ni uongo. Nikamwita nikamwambia tubu. Akasema sikuongea, I'm very fresh. Fresh kitu gani? Kile amefanyia watu hapa akienda. Ni kesi inakaa hivi. Atafutwa mpaka na madisi yake. Ndio mpuruviwe wale mlisema anaongeanga ukweli, mjue alikuwa muongo. Na kuambia kabla ya mwaka waongo wako watapuruviwa na Mungu ni waongo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wewe leo utabise kindu chako utaviakie kuukenga. Na Mungu ameitoa. Ngojieni wale mnapigwa vita, wape mwaka moja ama mbili, ukweli yote tanjianika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo alama atabazo mwanzo mabili siongu.
Amen.
Nunu kama kwa nimea ukaba ulisema ilikuwa ukweli. Mkweli wako ako wapi? Toa ushahidi. Na wewe wana obwe. Usiwaje jaribu kwenda kotini useme niliambiwa, utafungwa. Narudia, utafungwa. Na mimi koti yangu ni mbaya, nitakufunga na kifungo cha maisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono tumalize kazi ya Mungu. Imba Yesu we, Yesu we, Yesu we, haki, Yesu we, umenitoa mbali. Yesu, Yesu, imba kwa sauti. Yesu, Yesu, Yesu we, umenitoa mbali. Imba Yesu we, Yesu we, Yesu, imba Yesu Bwana, Yesu, Yesu, imba Yesu Bwana, Ulisaidia Yesu, Yesu umenitoa mbali. Nilipopata ajali, Yesu ulisaidia. Yesu, Yesu umenitoa mbali. Sote sema Yesu mbali, Yesu, Yesu, Yesu umenitoa mbali. Sote sema Yesu wangu, Bwana, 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 Yesu, my Father, Yesu umenitoa mbali. Sema Yesu wangu mbali, Yesu, Yesu umenitoa mbali. Hata na mama yangu Baba umemtoa mbali sana. Yesu, Yesu umenitoa mbali. Hata watoto wangu wote Yesu umewatoa mbali sana. Yesu, Yesu umewatoa mbali. Hata watoto wangu wote Yesu, Yesu, safari Yesu mbali. Hata na kazi yangu Baba Yesu, Mheshimu Bwana Yesu umenitoa mbali. Hata na boma yetu Joshua Yesu, Baba Elia Yesu, Yesu umenitoa mbali. Bwana sitakuacha Yesu, Yesu, Yesu. Bwana akupiganie, Bwana na akutetee. Bwana atetee watoto wako. Bwana atetee nyumba yako. Usiwahi kuwa kisanga katika familia yako. After this service you are protected in Jesus' name. Usiwahi kuwa na kilio na machozi kwa mlageti yako tena. Nilikuona miaka kadhaa mlageti yako ikiwa imejaa machozi. Leo ninafuta hiyo machozi yote kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo naipelekea maadui zako. Kuna level Mungu amekuvusha katika ibada ya leo. Kuna level watoto wako wamevuka kutoka leo. Jameni, mtu akatai kisirani imekuwa kwa watoto wake. Mungu ambiwa anasaidia. Yesu anasaidia watoto wako. Yesu anasaidia watoto wako. Yesu anasaidia familia yako. Natia mtu nguvu siku ya leo. Safari